Kwa hiyo ina maana kwamba watu hawafungi bila kuona mwezi,
Hawafungi bila kuona mwezi,
na pia kufungua lazima pia waone mwezi au.
lazima wafungue kwa kuona mwezi.
Kwa hiyo huu mwezi ndio chanzo cha watu kufunga na huu mwezi ndio chanzo.
Mwezi ndio chanzo chetu cha kufunga na ndio chanzo cha kufungua.
Usipoonekana mwezi, usipoonekana huu mwezi, pengine mathalan kuna kupotea ndio kutoonekana hiyo, pengine kuna mawingu, hali ya mvua, dalili za mawingu, vile mwezi haujaonekana.
Kuna kupotea. Naam,
Sasa
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituelekeza lipi la kufanya iwapo umepotea, alituelekeza. Sasa njia ya pili tutazungumzia mbele inshallah.
Naam,
Akasema njia ya pili, ikmalu iddata Shaabani 30 yauman, yani kukamilika kwa siku 30 za mwezi wa Shaaban ambao kwamba tuko ndani yake.
aha, mashallah.
Leo tarehe ngapi?
Kiarabu, ah, wallahi Kiarabu sijui.
Kiarabu tuko katika mwezi 20 na ngapi? 24, 24.
Na saba na nne, naam, 24, naam,
Kizungu ni 23, si ndio?
23. Tuko kwenye kizungu sana sana wengine, Kiarabu kidogo mtihani.
Aha. Sasa katika mwezi wa Shaban leo ni tarehe 24, inamaanisha tubakisha siku ngapi?
Naam, siku 6.
Siku 6.
Naam,
Katika hizo siku 6 hapo ndo kuna kuonekana mwezi ama kutoonekana.
kutoonekana.
Hili hapa tulilozungumza.
Naam,
Cha kwanza, ru'yatu hilali Ramadhan, kuonekana kwa mwezi wa Ramadhan lini?
Ramadhan.
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi ya Ibn Umar, anatuambia ashahru tis'u wa ishiruna lailatan, yani huu mwezi wa Ramadhan yani mwezi unatembelea katika siku 29.
Allahumma salli wa sallim alayhi. 29.
Mwezi unatembelea katika siku 29. Sisi hatuna 31 wala 28. Umeelewa? 29, 30.
Naam, naam,
Sawa? Mtume anatuambia mwezi unatembelea katika 29.
9. Naam.
Yaani hiyo siku ya 29, hiyo siku ya 29 ndo tunafaa kutafuta mwezi.
Naam,
Tunafaa kufanyaje?
kutafuta mwezi.
Leo tarehe 24 ya mwezi wa Shabani.
Naam, naam,
Itakapofika 29 ndo tunafaa kila mmoja autafute mwezi.
kutafuta mwezi. Naam,
Japokuwa wengine hawatautafuta, basi baadhi yao wafanyeje?
watafute.
Watafute huo mwezi.
Naam, naam,
Umefahamu? Sasa tuutafute huo mwezi katika siku ya 29.
29. Naam, hapo nakupata vizuri.
Tuutafute.
Naam.
Mtume anasemaje? Fala tasumu, msifunge hata tarauhu, mpaka mfanyeje?
Muone mwezi.
Muone.
Naam.
Sasa hapa kuna swala sugu, bimaana isije tukawa tusiuone, yani hatukuuona basi tubaki kama hatufungi.
Ehe. Ehe. Nilikuwa na swali langu linakuja hapo. Hapo sasa nilikuwa nakuja.
Ndio Mtume anasema fa in ghumma alaykum, fa in ghumma alaykum.
Ngoma. Naam.
Pale ametuambia fala tasumu hatta tarauhu, msifunge mpaka muone wa mwezi.
Naam. Mpaka muone. Naam.
Wengine wetu tungebaki kama tunausubiri,
Na mimi moja hapo ningesubiri
tungeusubiri mpaka lini? Mpaka Ramadhani ije
mpaka siku mpaka itokee. Sasa tushaambiwa hapo tuone ndo tufunge.
mpaka tuone.
Kwa sababu ningesubiri mpaka uonekane.
Sasa Mtume akasema fa in ghumma alaykum, basi ukipotea huo mwezi.
Naam.
Unaweza kupotea kivipi? Mawingu, mvua, hali ambayo kwamba ya hewa ikashindisha kufanyaje kuonekana kwa huo mwezi.
Naam. Ya hewa, naam. Kuonekana, naam.
Ndio Mtume anasema fa akmilu iddata Sha'bana 30, jazeni zile, kamilisheni siku 30 za mwezi wa nini?
Siku 30
Wa Shaaban.
wa Shaaban.
Ndio lile swali umeuliza,
Aha, hapo nimekuelewa kwa sababu usipoonekana basi itabidi watu watimize siku 30.
siku 30.
Naam.
Umefahamu? Na tutafute, tusisubiri kuambiwa.
Sawa sawa. Aha. So, lakini usipoonekana sasa hapo ni siku Mashaallah.
Usipoonekana tufanyeje?
Tayib. Dini nyepesi kabisa.
Nyepesi.
Dini nyepesi kweli.
Sisi ndio tunaifanya ngumu.
Baadhi yetu.
Unaona? Baadhi yetu.
Baadhi yetu.
Unaona?
Naam.
Yaani usipoonekana tujaze, tukamilishe siku 30 za mwezi wa Shaaban.
Siku 30. Naam.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituongoza katika vitu vingi sana.
Allahumma salli wa sallim. Naam.
Sisi wenyewe ndio tunafanyaje? Tunapuzia, hatuvifuati.
Naam.
Ndio unaona dini inakuwa ngumu kwetu, inakuwa dini ambayo kwamba haieleweki. Wengine wanatoka, wengine wanafanyaje, wengine wanatoa wenzao.
Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Hatukai tukazingatia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Jamaa mmoja alienda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Akaambia nimeuona mwezi. Nimefanyaje?
Nimeuona.
Nimeuona mwezi. Mtume Muhammad sallam akamuuliza atashhadu an la ilaha illallah, je, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ndiye muumba, kuwa ndiye Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwake isipokuwa yeye? Akasema naam, ndiyo, nakubali kuwa hakuna mola anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye Allah. Akaambia atashhadu anna Muhammadan rasulullah, unakubali kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Akasema naam, ndiyo, nakubali kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nakubali kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo akasemaje? Faadhin, akamwambia Bilal, faadhin fi nnasi ya Bilal an yasumu ghada.
Naam.
Mtume Muhammad anamwambia Bilali waadhinie watu, yani wafahamishe watu, wape information kuwa kesho ni siku ya kufanyaje, ya kufunga.
Naam. Ya kufunga,
Baada ya Mtume Muhammad sallam kumwapisha huyu jamaa, alileta habari ya kufanyaje, ya kuona mwezi.
ya kuona mwezi,
Ndio pale nimekwambia kuwa yani huu mwezi tunautafuta, wewe usipoutafuta mimi ni utefute, mimi nisipotafuta yule atefute, ama wengine watefute.
Naam. Watafute.
Sio vitu vya kukaa tusubiri fulani atangaze saa 2 za usiku ndo mwezi unakuja.
Na kweli atangaze, Naam.
Kesho kufunga saa 2 za usiku, saa 3 za usiku, eti mwezi.
Na pengine shekhe, huu mwezi unafaa uonekane ni sehemu maalum. Mfano kuna ndugu zetu wengine sana sana wanafuata sana Saudia.
Naam.
Yaani mwezi hata mfano Uganda mwezi ukaonekana Kampala, watu wa Kenya pengine wanaweza wasifunge. Kwa sababu gani? Wanasubiria mwezi wa Saudia. Hapa inakaa vipi? Kwa jamii kubwa, kwa sababu wanapenda sana kufuatilia mwezi wa Saudia. Sasa ni mwezi wa mji wako au ni mwezi, yani hapa inakuwa vipi?
Sisi tunataka kufanya mwezi huu wa Ramadhani mwezi wa kimataifa wengine wetu tunataka kufanya huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kimataifa, na ila haliwezekani kuwa ni mwezi wa kimataifa.
Naam.
Yaani Saudia kuwa ndo imebeba ile sharafu ya kuwa Kaaba iko pale, haimaanishi kuwa kila kitu ndo itafanyaje, itatuongoza kwa hilo.
Ituongoze. Naam.
Mwezi yani kulingana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yake, tunafaa kuona mwezi. Unaona, na hata sahaba walileta habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Sham, akileta habari kuwa mwezi umeonekana, akaambia sasa hatukuona. Sasa tufanyaje?
Hatukuona.
Hatukuona. Akaambia sisi tunaendelea tunatimiza Shaaban, nyinyi 30, nyinyi endeleeni kufunga, ni kwenu mmeuona, sisi hatufanyaje? Hatukuona. Ilikuwa inamaanisha nini? Kila sehemu wanafaa kufanyaje? Kuona mwezi wao
Mwezi wao.
Kihakika.
Sasa ukisema
Kimafunzo ya Mtume Muhammad sallam.
Aha, ukisema kila sehemu sasa inabidi sasa Uganda uone mwezi wao, Tanzania uone mwezi wao, Kenya uone mwezi wao.
Huenda tukashikana zile sehemu ambapo kwamba zinashikana, kwa sababu haya ni masala ambayo kwamba pia wa ulama walitofautiana katika mambo ya mwezi.
Naam.
Je, kila sehemu lazima ione mwezi? Naweza kupa mfano, yani Jinja waone mwezi, Bugiri waone mwezi, Kampala waone mwezi, Busia waone mwezi, Tororo waone mwezi.
Naam.
Umeelewa? Kuna wengine walifikia hiyo extent ya kusema hivyo, kila sehemu, kila mji uone mwezi wake.
Naam.
Umefahamu?
Naam.
Wengine wakasema hapana, iwapo hii miji inashikana katika masaa, ule mji ukiuona unaweza kufahamisha huu kuwa huku kwetu tumefanyaje, tumeuona.
Masaa tayib, Naam.
Umefahamu?
Naam.
Lakini katika hadithi ya Mtume Muhammad sallam unapata pale kuwa yule sahaba alipoleta ile habari ya mwezi kutoka kule alikotoka yeye, akaleta habari Madina, anaambia sisi hatukuuona.
Naam.
Umeelewa? Na unaweza kupata kuwa masafa yalikuwa sio marefu sana na masaa yanashikana.
Anashikana. Tayib, tayib.
Umefahamu eh?
Naam, naam.
Sasa hiyo wengine wakachukua hilo kuwa kulingana na hilo neno la Mtume Muhammad sallam tunafaa kufanyaje? Kuona mwezi.
Mwezi. Naam.
Sasa haya masala ni masala mapana ambayo kwamba tunafaa tupate muda Tupate muda, yani watu wetu tuwe tukiwafundisha kila mara, yani Ramadhani iende kufika kama wanajua kitu gani cha kufanyaje, cha kufanya. Naam. Sasa tumesema kuonekana kwa mwezi, kujaza siku 30 za nini, za Shaaban, na tukapata kujua kuwa jamaa alileta habari kwa Bwana Mtume Muhammad sallam, Mtume akaruhusu watu wafanyeje, wafunge. Watu wafanyeje, wafunge. Ndio pale nimekwambia ule anaweza kuuona, mimi sikuuona, ama sikuutafuta, yule akatosheleza sote kufunga katika mji. Umefahamu? Naam. Yani sasa nadhani kulingana na saum tuangalie kidogo hii saumu.
Naam.
Ni watu gani ambao kwamba wanafaa kufanyaje, Wanafaa kufunga.
Wanafaa wafunge. Naam.
Nadhani hilo swala umeliuliza hapo mwanzo.
Nimeuliza mwanzo. Tayeb, tayeb kabisa.
Yani hii saumu ina sharti zake.
Naam.
Na moja ya sharti za mtu kufunga, yani kupatikane ujubi saumi, shurutu ujubi saumi khamsatu, ziko tano. Utapata kujua kuwa yani katika moja wapo ya sharti kuna alislam.
Naam.
Kuna nini?
Alislam.
Alislam, kupatikane Uislamu, kupatikane Uislamu.
Uislamu. Naam.
Yani anayefunga ni Muislamu ama ni Muislamu? Ni Muislamu ama ni Muislamu? Anaweza kuwa ni Muislamu lakini si Muislamu.
Sio Muislamu.
Sasa anafaa awe ni Muislamu tena Muislamu.
Muislamu. Tayeb.
Bi maana akiwa ni Muislamu alafu tunamwangalia ni Muislamu. Sasa akiwa ni Muislamu tutawacha Uislamu tuchukue ule Uislamu, awe ni Muislamu.
Muislamu. Muislamu. Tayeb.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Tayeb.
Huyo ni Muislamu.
Naam.
Anafaa kufanyaje? Anafaa kufunga.
Naam.
Fala yasihu saum min kafirin hatta yashhad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Haitaswihi saumu.
Naam.
Haitaswihi saumu kwa mtu ambaye kwamba si Muislamu, kwa mtu ambaye kwamba haamini kuwa Allah ni mmoja, haamini kuwa Mtume Muhammad sallam ni mtume wake.
Mtume wake.
Anaweza kuwa anajua Mwenyezi Mungu ni mmoja yuko, lakini haamini kuwa mtume yuko ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bado hajakuwa Muislamu.
Mwenyezi Mungu. Naam.
Umeelewa?
Naam.
Sasa ule Uislamu uwepo. Cha pili, al-aqlu. Huyu mtu tunamwangalia ndiyo ni Muislamu, lakini kichwa kinafanya.
Aha.
Kichwa kinafanya, Sio chizi.
Sio chizi. Naam.
Isije ikawa waya
Zilitoka zingine.
Nyingine zilichomolewa.
Naam. Naam.
Sasa kama waya zote zipo, ni nzima, zinafanya vizuri, ziko connected, Network iko full, Basi anafaa kufunga.
Naam. Naam. Haiko full. Naam.
Sawa?
Naam.
Al-aqlu. Fala yasihu sawm min majnun.
Naam.
Hii saumu haimpasi yule ambaye kwamba ni mwandazimu, Chizi, haimpasi.
Ndio sema. Naam. Naam.
Huwezi kumwona kwenye takataka unaambia bwana wewe hujafunga leo, Haujafunga eh?
Hujafunga leo.
Hapana, sio hivyo.
Naam.
Yule aliingia katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema rufia al-qalam an thalathi, akawataja wale akasema anil majnun hatta yufiqa, mwandazimu mpaka arudishe fahamu zake.
Naam. Fahamu yake. Naam.
Alafu asabii hatta yablugha, mtoto mdogo hadi Abalighi.
Naam. Abalighi. Naam.
Alafu wanaimu hatta yastayqidha.
Naam. Alilala mpaka
Tumetaka huyu, yani saumu haingiliani na aliyelala.
Alilala.
Hapa tumemtaka huyu mwandazimu, umeelewa?
Ndo wazimu. Tayib. Naam.
Tumemtaka huyu mwandazimu na pia tunamchukua huyu mtoto kwa sababu hajabalighi, Lakini aliyelala anaweza kufunga na akapiga usingizi wake, Akaamka akaswali, akarudi akalala.
Naam. Hajabalighi. Akafunga. Naam. Vizuri sana. Akalala tena.
Yani yeye kazi yake ni kulala tu na kufunga, kuswali, kulala, kufunga, kulala, kuswali. Umeelewa?
Naam.
Tumetaka watu wawili, mtoto mdogo mpaka abalighi,
Naam. Naam.
huyu mwandazimu mpaka arudishe fahamu zake.
Naam.
Sawa, mpaka arudishe fahamu zake.
Naam. Tuko pamoja.
Iwapo hajarudisha fahamu, hapaswi kufunga.
Basi kufunga.
Sawa, hapaswi kufunga.
Naam.
Liqaulihi rufia alqalam an thalath.
Naam. Tayib.
Hii kalamu, yani malaika hawamwandikii huyu mwandazimu madhambi. Kwa sababu gani? Hajielewi, Network haipo, Hajui kitu gani cha kufanya.
Hajielewi. Naam. Ndio.
Sawa.
Ndio.
Iwapo yuko katika hiyo hali, haruhusiwi kufanyaje?
Kufunga.
Kufunga, hapaswi kufunga.
Naam.
Na mtoto mdogo vile vile tumefanyaje? Tumemzungumzia.
Naam.
Hadithi ni ya Abu Daud. Sawa.
Naam.
Na albulugh, sharti nyingine, kupatikane kubalighi katika hiyo hiyo hadithi. Kwa tumeizungumzia mtoto mdogo.
Naam.
Kupatikane kubalighi. Fala yajibu saumu ala saghiri hatta yablugha.
Naam.
Huyu mtoto mdogo hapaswi kufunga mpaka afanyeje? Abalighi. Lakini idha kana sabiyu mumayyiz, iwapo huyu kijana huyu ambao kwamba tunasema ni mdogo, anaweza kupambana mambo vizuri, anajua kizuri na kibaya, yani anaonekana ni mjanja,
Ndio, mjanja kabisa, wengine wanasema amechanuka tayari, amechanuka.
amechanuka tayari, Tunafanyaje? Waswama, waswama akafunga, swaha saumu, atafanyaje? Hiyo saumu yake itafanyaje? Itaswihi. Swaha saumu, hiyo saumu yake itaswihi pindi atakapofunga, japokuwa hajafikia ule umri wa kufanyaje, wa kubalighi, ambao kwamba anapaswa kufunga.
wa kufunga, Naam.
Lakini amechanuka tayari,
amechanuka tayari, tayari kwa mjanja, Naam.
mjanja. Saumu yake itaswihi, kabla ya muda.
amekimbilia utu uzima kabla ya kufika, Naam.
Umefahamu?
Naam.
Kitu kingine, alqudratu ala saumi. Alqudratu ala saumi, kuwa na ule uwezo wa kufunga, kuwepo ule uwezo wa kufanyaje, wa mtu kufunga.
Naam.
Sio vitu vya kulazimishana. Mwenyezi Mungu alitengeneza system hii ya Uislamu, yani inapiga kote kote, yani ina balance.
kote kote, Naam.
Maisha ya mwanadamu.
Ndio.
La yukallifu Allahu nafsan
illa wusaha. Tayib.
Ndio nikwambia sisi tunaikalifisha, tunajikalifisha na tunaugeuza Uislamu kuwa ni dini nzito.
Naam.
Yaani Uislamu Ramadhani tufunga hata kama uko vibaya, hata nakufa.
ndio
Hapana, si ndio hivyo. Hapana, si ndivyo ilivyo. Huyu ambao kwamba hana uwezo wa kufunga,
Naam.
Ndio yupi? Fala yajibu saumu man la yaqdiru alayhi kamaridhi.
Aha. Tayib.
Kamaridhi, mtu ambao kwamba ni mgonjwa, ni mgonjwa, yani mtu ni mgonjwa, unamuona kabisa arsa zimembana, yani hata kupumua anashindwa.
anashindwa,
Wengine wanapigwa na arsa, yani ukamuona kuwa anaondoka leo. Wengine wanajifanyisha wengine wanajifanyisha wakisikia tu Ramadhani hiyo, sasa bwana wanawajua mimi bwana na arsa kali, bwana mimi najua na pressure, bwana mimi najua na sukari na chumvi, Unaona, yani ugonjwa wako uwe unakushindisha kweli, sio mambo ya kujifanyisha.
maradhi Jifanyisha. Tayib.
Mtu mwingine ni mtu ambaye kwamba yuko katika safari.
Mtu safari
yuko katika safari. Huyu amepewa ruhusa,
lakini anaweza kafunga pengine. Mtu ana uwezo wa kumudu funga, anaweza kafunga,
anaweza kufunga, lakini kulingana na safari huyu isiwe taklifu kwake, anaweza kufanyaje?
isiwe taklifu kwake, na Anaweza kufuturu, Na
anaweza kufuturu, anaweza kufungua. iwapo anaona kuwa kwani nifungue na nguvu zangu, sio ni tatizo lolote katika hii safari, basi anaweza kuendelea na saumu.
Okay.
Umefahamu eh?
Naam.
Lakini mgonjwa huyu, huyu mgonjwa huyu, kwa nini ujikalifishe? Vipi ukifa?
Na umepewa ruhusa, Tayib.
na umepewa ruhusa. Unasingizia saumu kwa ndo imekuwa. Alikuwa amefunga ndo akafa.
Atakufa shahidi hapo.
Atakufa shahidi wapi? Mwenyezi Mungu amekuachia bwana.
So nimefunga, nimekufa na saumu, nimekufa shahidi.
Hamna.
Kama hicho kama hicho.
Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra.
Tayib.
Mwenyezi Mungu anasema yeyote ambao kwamba atakuwa amekumbwa na ugonjwa ama yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhra.
Tayib.
Basi atalipa zile siku ambazo kwamba amekula ndani yake baada ya Ramadhani kufanyaje?
Kuisha.
Kuisha.
Naam.
Iwapo ni mgonjwa ameugua leo siku mbili tatu, siku za ambao kwamba ni mzima, aendelee na kufunga. Zile siku ambazo kwamba amekula ndani yake ndo alipe baada ya Ramadhani.
Naam.
Sawa.
Naam.
Kitu kingine, yani kupatikane kitu ambao kwamba kiziwizi vile katika sharti, iwapo kuna kiziwizi kinamzuia huyu mtu kufunga.
Naam.
Iwapo kuna hicho kiziwizi, Iwapo hakuna kiziwizi kinachomzuia kufunga, basi kwa nini asifunge huyo mtu?
Kizuizi pengine kama kizuizi gani?
Fala yajibu saum, hii saumu haimpasi mtu ambaye kwamba ana nini, ala haidhi, anatembea katika zile siku zake.
Aha, tayib.
Ni kiziwizi tayari.
Wa kike, upande wa kike.
Upande wa kike.
Naam.
Wanufasai, na wale ambao kwamba Wamejifungua wako katika tahara.
Wamejifungua. Naam. Naam.
Unaona bado hajapata tahara.
Ndio.
Unafahamu?
Ndio.
Sasa hao wanafanyaje? Wamekubaliwa.
Na watalipa baadaye?
Watalipa baadaye.
Naam.
Swala hawatalipa.
Swala hawatalipa.
Katika huu mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Hawa watu wawili.
Naam.
Hawa watu wawili.
Ndio.
Huyu mama yuko katika hedhi.
Naam.
Anaenda kwenye parliament, Kwenye meeting za kila sawa,
Ndio. Naenda kwenye space huko juu.
Kwenye mwezi.
Kwenye mwezi, kwenye space huko. Wana sayansi hapo.
Sasa iwapo anaenda kwenye mwezi kuchunguza mambo ya huko kwenye mwezi, Huyo hatafunga
Mambo ya huko, naam, naam. lakini atalipa saumu
na hata swali. Huyo mama hatafunga na hata swali.
Ndio.
Na huyo ambaye kwamba amezaa
Naam.
bado hajapata ile tahara.
Naam.
Bado anatokwa na damu ile ya ambayo kwamba anajisafisha bado.
Naam, naam.
Anatoa damu ile chafu baada ya kuzaa. Hatafanyaje?
Hatofunga.
Hatofunga Wala kuswali.
wala kuswali. Naam.
Sawa, kwa sababu hako tahara.
Naam.
Sasa swala hata swali na hatafunga. Baada ya Ramadhani atalipa saumu,
Swala atachana nayo.
Swala hatalipa.
Kivipi sasa, pengine tufahamishe na mpenzi mtazamaji afahamu, kwa sababu swala ni faradhi na somo ni faradhi. Faradhi moja ukiacha utalipa na faradhi nyingine hautoilipa. Inakuwa
Hayo ndio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallam, kwa sababu alikuwa akiwaamrisha hata wake zake. Utampata Sayyidatuna Aisha akizungumza kwa Mtume Muhammad sallam alikuwa akituamrisha, yani tulipe zile somo kwamba tumefanyaje, tumekula ndani yake pindi tukiwa tuna challenge ya nini, ya Hedhi, kutofunga.
ya kutofunga.
Sawa, tunapokuwa tumeingia katika hedhi zetu.
Naam.
Sasa kwambia Mfanyeje, mulipe hizo siku mlizokula ndani yake, lakini swala Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe huyo mama.
swala pia. Mziwache. Mashallah. Na pia pengine shekhe, kulingana na muda na pia na kipindi chetu, muda umeweza kusogea sana. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, nafikiri umefahamu mengi kabisa kuhusu saumu, na pia umefahamu saumu ni nini, na pia moja wapo umefahamu kabla ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani nini hasa kinachangia mpaka watu hufunga. Imesemekana watu hawafungi bila kuona mwezi, na watu pia hawafungui bila kuona mwezi. Waswahili kwambia lugha mtaani hapa, mchawi ni mwezi. Yaani huyu mchawi mwezi ndo anawafanya mnafunga, na huu pia mwezi ndo anafanya mnafungua. Na pia watu ambao kwamba hawaruhusiwi kufunga, nafikiri mmesikia yote haya ambayo haruhusiwi kufungwa, ikiwepo ni moja wapo mwendawazimu na wengine kadhaa ambao kwamba kama ulikuwa ni mfuatiliaji wa kipindi chetu ambao kwamba nafikiri unafahamu mengi. Kwa hiyo kwa hayo machache au mengi, tusisahau pia kama utakuwa na maoni na ushauri na nasaha mbalimbali au marekebisho yote katika hichi kipindi chetu, unaweza ukazikaribisha katika sehemu ya comment, na usisahau pia kushare ili wengine waweze kupata faida hizi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia balighu anni walau aya, mfikishie japokuwa mwenzako ni aya moja. Yaweza ikawa wewe sio mzungumzaji, yaweza ikawa wewe hapo sio msomaji, lakini kulingana na mawaidha haya ukamsambizia mwenzako, basi ukapata ujira wa mwenye kusambaza au kutoa ilmu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV, ulikuwa na Ustadh Ibrahim almaarufu Makii na mtangazaji wako au mtayarishaji wa kipindi hichi Zamyl Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV Nuru Imani. Tukutane katika vipindi vijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa ila liqa.